Kwa kunipea fursa ya kutoa mawazo. Kwa majina ni Halisi Msanii, the only artist from Central and East Africa mwenye ako na zawadi kwa His Excellency Daktari Samoei Ruto. Nataka niwaambie hivi, nikuja kwa mada, Madam Speaker.
Yes.
Hata unaona era ameshakuja. Nikija kwa mada, Madam Speaker, kwanza nataka nikashifu kile kitendo ambacho kimefanyika, ambapo nimesikia kuna mama fulani amesema ya kwamba eti watu washikane kwa vikundi watu kumi kumi, alafu watu sijui kama ukipatikana wewe si mzaliwa wa eneo hilo la Nyandarua ama Elkarau uchomwe kwa sababu ya maybe uko na mawazo tofauti kisiasa. Nataka nimwambie huyo madam ya kwamba let us be guided by politics affiliations. Let us be guided na mambo na ideas. Tuachane na mambo ya ujinga, mambo ya pumbavu. Ukitaka watu washikane, kwanza tunaanza na bwana yako kwa nyumba, kwa na watoto wako. Tunaambia bwana yako aenda abeba watoto wao, watoto apeleke kwa DNA. Akipata kama si watoto wake, auwe watoto wako kwanza. Kitu kingine nataka nikuambie kwanza, wewe mama, ni kama umesahau historia hii Kenya. Hii Kenya tumetoka mbali kuanzia 2007. Wewe ukianza kusema mambo ya kwamba watu wachomwe, kama kuna jamii yenye hii Kenya iko kila mahali ni Kikuyu. Ukienda Coast wako huko, ukienda Rift Valley wako huko. Sasa wewe kwa kusema hivyo ni kama unahatarisha jamii yako. Chunga kila ambacho unaongea. Wacha ubinafsi wako wa kisiasa usifanye ukuwe mpumbavu wa kiakili. Nataka nikuambie ya kwamba uza sera zako. Sisi tulisema sisi ni one term, sisi ni two term, nyinyi ni one term. Kwa hivyo tunasema ya kwamba okay, samahani ya. Mimi ni binadamu na huenda naweza kukosea. Tunasema ya kwamba ni two term. Kujeni na sera zenu, tukuje na sera zetu, tuuze mkiwa mko na kura. Yule ambaye si kwamba tunasema mara mingi na narudia tena, tutafanya uchaguzi, tutaandaa ushindani. Yule ambaye atakayeibukia kidedea ndiye atatua usukani. Ni two term. Hata Iran anasema ni two term. Nikija kwa mada ya Western, kabla sijaingia kwa mada ya Western, nataka nimwambie kuna jamaa alichukua jukumu, anataka kuchukua video ya Eugene Wamalwa kuona kama ni mwanaume. Na kupea siku 3, mimi kama the virgin man, the husband of Karen Nyamu, the husband to be, na kupea siku 3, nataka nijifunze hapo mchezo, nione hiyo mchezo vizuri. Eugene akitingisha, akiweka goal, nachukua hapo, mimi nita apply kwa Karen Nyamu. Nataka hiyo 3 days. Ukikataa nitaitisha mkutano, maandamano yenye haijawahi fanyika Kenya hii. Wachana ile yenye Gachagua alikuwa anasema eti sijui Raila hapo anaitisha, mimi nitaitisha mambo yangu mbaya. Haya, nataka niongee kwa mambo na Kingpin Western. Mimi nataka niwaambie Waluhya, mvua ilianza kuonyeshea 203 baada ya kifo cha Wamalwa, Michael Wamalwa kijana. Michael Wamalwa kijana alikuwa ameweka mahali pazuri, na ile election ya 202 aliwaleta on board, aliongea on your behalf. Tafadhali nawaomba jamii ya Mulembe, rudini chini, mwachane mambo ya sijui Bukusu, sijui Munyala, sijui Mwanga, sijui Munyore, sijui Mkisa, sijui nani nani, wote na Tiriki. Kaeni pamoja, mchague mtu mmoja, mumlete, na mkiungana, mimi nawaambia mkiungana, walio mkiungana Kenya hii kama kweli mchezo na kwanga tyrant of numbers, Waluhya mkiungana na mpate tu support kidogo tu ya bashemeji, Wasomali kidogo tu na Wakamba, nyinyi ndio mtakuwa mna carry the day. Hiyo tu ndio mimi naomba. Hii mambo ya sijui mkomedi anatoa kidogo ati huyo ndio huyo, huyo ndio huyo, huyo ndio, hapana, tuachane na mambo ya wave. Muungane na muangalie na muende vizuri. Namalizia tu kwa hayo, na naomba mimi nasema nitakuwa kwa debe na 2017 kando ya Karen Nyamu, nasimama na Karen Nyamu wa mama wote. Mimi naenda kuwa kama the husband of Karen Nyamu. Niko na yeye bamba tu bamba. Asante sana.
Sana Madam Speaker kwa hii nafasi. Kwa majina ni Dereja Kenyatta. Nataka kuongea mambo na one term. Mimi siko wa two term. Nimeshangaa sana mbunge mwenzangu anatoka hapo kwa floor anasema sijui oh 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 na viumbe zingine za ajabu sana.
Kinara ama kingpin wa Western ni George Natembeya. Hao wengine wote ni vipepeo, wana pepea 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 popote. Mwenye anajaribu anaweza kuwa next kingpin ni PK Peter Salasya. Lakini usikuwa tunadanganya na hapa eti kuna kingpin na kuna kingpin Natembeya ambaye ndiye anaongoza Mluhya mahali wanaenda kupiga kura ya 2027. Nataka kuongea mambo ya Ibilisi ambaye ni Gachagua. Gachagua anavalia trouser second floor. Tafadhali, wewe unatuharibia kama watu wa one term. Tafadhali unafaa kutulia, unyamaza, uende ukae kwako kwa Wamunyoro kwa Madhira. Usikuwa ukisema popote tunasimama eti wewe ndio msemaji. Wewe kuna usemaji wenye uko nao. Mimi mwenyewe nimekushinda. Mimi mwenyewe naweza patiwa uchifu, wewe huwezi patiwa. So Gachagua, kaa kwako, tulia huko. Usikuwa unatembea hapa na trouser iko second floor, tunatuambia tu wewe unaweza ndio unajua kuongoza na unatuletea mtu anakuja kuchukua Ruto nyumbani. Hapana, achana hiyo mambo unataka kutuambia hapa. Naongea na hii mambo, hiyo mama mwenye alisema watu washikane kome kome. Wengine wame misunderstand hiyo maneno. Hakuwa anasema Wakenya wauane. Alikuwa anamaanisha foreigners ambao wametoka nje ya nchi wameingia hapa Kenya, ambao watakuja kutuharibia kura zetu hapa Kenya. Ndio alikuwa anamaanisha kwa uchaguzi ikifika warudi kwao, wasikuwa wanakuja hapa Kenya tena kutuharibia kura. Sasa hivi venye uchumi iko hivi vibaya. Nataka kuambia Ruto, watu wako kazi mtaani hawafanyi kazi. Kama mahali hapa tunasimama wafagii wanangoja ni waizi wakuje kuwapanga kazi. Bana Ruto, hiyo pesa ni kama inakuuma. Hawezi kuwa umeajiri wafanyakazi wa kazi mtaani watu 100 wanasimama kwa karavati moja ndio wanazibua hiyo karavati. Haiwezekani hivyo. Mtu wa kufagia afagie barabara, mtu wa kijiko azibue nini hiyo mtaro, na mtu wa rake aokote hizo mamawe kutoka kwa mtaro. Tusikuwa tunasema eti oh, watu wanasimama eti wote mtu wa kufagia eti anazibua mtaro. Hii haiwezekani. Nataka kuambia Wakenya, uongozi tumeiendea na tumeiendea na mtu anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Huyo ndiye ako perfect. Hao wengine bado hawajatoshea bei, bado wako chini. Mtu ambaye anaweza transform hii Kenya ni Fred Okengo Matiang'i, ambaye ako tayari kwa mwanga kwa kuokoa nchi yetu ya Kenya. Nashangaa sana watu wengine wakituambia eti oh, opposition haijajipanga. Opposition haijajipanga. Mkiona Flag Bearer ako hapo, Fred Okengo Matiang'i ndiye aspirant wa presidential, ndio presidential candidate. Nashangaa mnaongelea nini zingine zenye hazieleweki. Kalonzo yeye bado atatosha mboga. Akikuwa rais atatujengea majela hapa hii Kenya yote. Asante sana. Nasikia mwenzangu, mama mwenzangu anacheka akisikia mambo ya Kalonzo na mambo ya Gachagua. Niko hivyo. Asante sana, Madam Speaker.